Amani katika Yesu Bwana. Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani kweli.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wazinusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda
kutembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda
kutembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda
ndani ya moyo wangu.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda
kutembea na Bwana.
Mimi napenda.
Tembea na Bwana. Tembea na mwamba. Tembea na Yawe. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Haleluya.
Tembea na Yesu.
Kwa kanisa kupeana heshima mahali LAMECK alikuwa anaenda. Mothers kando. Nyuma.
Wenzangu wajiintroduce. Maybe mwenye ako na jambo wawili watatu. Let's start from Frederick.
Yeah. Kanisa, familia na washirika wote na wale watu wote wamekuja kuomboleza na familia ya Lameck. Mimi naitwa Freddy. Lameck aliniweka jina different from the longest time. Nimework na Lameck since nimjue 2017. Lameck alinipick from where I was, akaniambia waiting for a job ikuje kutafute hautaipata kazi, create your own. Lameck alinichukua, nilikuwa nafanya job ingine Nairobi yenye ilikuwa ngumu sana. You wait for money weekend ama ukose kulipwa. Nilikuwa nafanya mjengo. Lameck akaniambia, "Let's go try huku unifanyie for some days." Then akanifunza, tukaenda Gikomba, then mpaka now nimesurvive na ujanja ya Lameck up to now. Hiyo ndio inanilinda hadi saa hii. Lameck was a brother, my mentor. Yeah, was a great person to me.
Kwa kanisa, marafiki, familia na wote ambao wamehudhuria. Mimi ni kijana Lameck amenilea. Nafikiri wakati nilitoka shule alinichukua na akaniweka kwa kazi yake, na nimekuwa nikimfanyia kazi. Lameck amekuwa mtu ako very honest na alikuwa anapenda transparency. I think kupata mtu kama huyo ni ngumu sana. Amekuwa giant, he's a strong man. I think hata wakati nimefika mahali hapa nimesikia vile watu wameongea, na I think watu wengi wameportray kitu yenye tunajua kutoka kwa Lameck. Chenye tumesikia ni chenye tunakuanga tunaona kwa Lameck. He has been a strong guy. Tutammiss sana. Asanteni.
Familia, kanisa na marafiki wa Lameck. Mimi naitwa Lameck Junior. So Lamo alikuwa ananiitaga JR juu hatuwezi itwa wote Junior, hatuwezi itwa wote Lameck. Nilitoka shule nikiwa kijana mdogo sana. Lamo akanichukua akanifundisha kazi. Tumekaa na Lamo for long. Tumekaa na Lamo for long. Yeye ndiye amenifundisha kila kitu najua saa hii. And tumepiga naye sherehe, tumeenda naye kanisa. Siamini ameenda, lakini hii yote ni mambo ya Mungu. He was such a great person.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kanisa, all protocols observed. Ni ngumu, ni ngumu, na ni ngumu. Tuombe tu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nancy Atieno, Lameck alikuwa mfanyabiashara wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Matthew Ndolo. Lameck was my friend and a brother.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Babu Ramoka. Lameck alikuwa tulikuwa tunafanya kazi naye Adams, tunahuzunika sana na tunawaambia familia kuweni strong, kuweni strong. Hiyo ni njia ya kila mtu.
God is good and all the time. I'm Otieno Samson, RIP Champ.
God is good and all the time. Caroline, rest in peace, Lameck.
Ni Gideon, nafikiri nimeongea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gabriel Oleket, na kitu naweza sema ni moja tu. Ukisikia watu wote wanasema Lameck was a strong man, and that is true. So champe penye umeenda, wewe fika poa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jeras Omoya. Lameck alikuwa rafiki yangu na bado alikuwa bosi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Felix Peter, nilikuwa kijana wake wa kazi Lameck.
Bwana Yesu asifiwe. Mustafa Ibrahim, Lameck alikuwa bosi yangu. RIP.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Samuel Ngila Ndaka. Mimi kama Samuel nilijuana na Lameck 2017 na yeye akanifunza kazi na tukafanya kama partner kwa store moja. Lameck alitufunza mambo mingi ya kufanya biashara. Alituonyesha ujanja yote ya kufanya kuuza mtumba. Ni kijana mwenye hana tamaa, alikuwa anapenda watu na alikuwa anapenda kuona mtu anainuka. Lakini juu Mungu amekenda, asafiri salama.
God is good.
Mimi naitwa Rashid, ni rafiki yake Lameck na mimi ni kinyozi wake. Namwombea Mungu tu amlaze mahali pema peponi.
God is good. My name is Daniel.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mimi naitwa Stella.
Hamjambo, familia na marafiki ambao wamefika kusaidia kuomboleza Lameck, poleni sana. Kwanza mpokee rambirambi za chairman wa Adams kule Lameck alikuwa anafanya kazi. Angetamani sana kufika, lakini mwili hasikii vizuri, so pia mumuombe penye amebaki. Kwa majina ni Dennis Odhiambo kutoka sehemu ya Homa Bay. Tena mimi ni shemeji yenu, nimetoa msichana pale Kolanya. Lameck nilikuwa namuita kama shemeji. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Samuel Odhiambo Jwang kutoka pande ya Homa Bay. Lameck alikuwa kijana wangu. Mimi ndo nimekaa na Lameck kama nilikuwa namuita kijana wangu, ndio mimi ndo nimemlea. Hiyo kazi yote mahali alikuwa anafanyia kazi, alikuwa anafanya kazi kwa mali kwangu, tuseme kwangu sasa. Nimekaa na yeye muda mrefu na hao wengine wameongea hapo pia nimekuwa nao pamoja na Lameck. Kwa haya yote sina neno la kusema mingi. Asante.
Kwa majina naitwa Brian. Kwa familia ya Lameck, poleni sana. Nasema pole sana kwa familia ya Lameck. Kitu wenzangu wamesahau kusema hapa ni sijui kama tutakuwa na kiongozi mwingine kama Lameck. Na hiyo wanajua. Lameck alikuwa kiongozi, mimi nilikuwa namuita kiongozi. Lameck tunafanya biashara moja na Lameck, lakini alikuwa ni mtu hana wivu. Lameck anaweza kuambia leo tuende soko, tuko na customer. Na yeye alete mali na mimi nilete mali na sisi wote tuuzie customer moja. Alikuwa kiongozi. Tena alikuwa chairman wa hii kikundi hii, Lameck ndiye alikuwa chairman wetu. Vile tulipata hii ripoti ilibidi tukae chini immediately tutafute kiongozi mwingine, na ndio huyu hapa. Huyu ndiye amechukua after Lameck. Yeye ndio chairman wetu sasa hivi. So nyinyi mlikuwa mnamjua ni kijana mzuri na ni kama mkuona kama anaweza kuwa kiongozi. Wacha tuwaambie mmepoteza kiongozi mkubwa hapa sana. Hii mambo ya siasa yeye alikuwa anatuambia. Na side yenye alikuwa na lean ilikuwa inashinda. Hata 2022 alituambia huyu atapita na alipita na alikuwa na yeye. Vitu mingi tulikuwa tunashare na yeye. Mimi kuna vitu mingi sikuwahi fanya na nilifanya na yeye. Birthday za watu sikuwa naenda. Ya Lameck nilienda. Sijawahi enda harusi ya mtu na nilijua harusi ya kwanza nitaenda ilikuwa ni yake. Huyo ndio Lameck tunajua. Asanteni.
I think nyinyi wote mmesikia kutoka kwa hiyo team. Like 90% of them bila Lameck. Mmesikia like 90% wakisema Lameck amekuwa bosi wao. Maanisha hiyo timu yote imetoka Nairobi, most of them wamepita kwa mkono ya Lameck. So wamepoteza mtu wa maana sana. Vile wamesema, hatudhani kama tutaipata replacement ya Adams ya Lameck. Lameck alikuwa mtu angekuwa mahali hata kama watu walikuwa wanalia hapo, mtaanza kucheka juu ya story zake. Hata kama ulikuwa umemkasirikia, utacheka. Hata hiyo time tumekuwa na Lameck kwa bed akiwa msick. Unaona this guy is in pain, but story anakupigia bado unacheka mpaka we were like, tuko hapa tumekuja kuhuzunika, wewe ni mgonjwa ama tumekuja hapa kucheka? And the last thing is, nataka kusema madhe, pole sana. Lameck alitupea hopes tukiwa hosi, tukajua tulikuwa na hopes na yeye. I remember the last time tukiwa na yeye, tulikuwa na hopes. But Mungu mwenye alitupea Lameck ameamua kumchukua.
It's difficult to accept that you are no longer with us. Yet we are grateful for the time, wisdom, and friendship you shared with generosity. We shared so generously. Lameck, you are no more than a trader among us. You are a brother, a mentor, and a steady voice of reason. Your commitment, honesty, and humility set an example that will not be forgotten. You believed in unity, hard work, and lifting others as you rose, values that will forever remain part of our fraternity. Your presence brought strength to our journey, and your absence leaves a silence that words cannot fully explain. Though you have departed from this world, your legacy lives on in the lives you touched, the lessons you taught, and the bonds you helped build among us. As we say farewell, we do so with gratitude rather than regret. Grateful for having known you, worked with you, and called you one of our own. May your soul rest in eternal peace, and may your family and your loved ones find comfort in knowing that you are deeply respected and loved. Rest well, brother. You will always be remembered. Thank you very much.
Asante, mtanisamehe nimepea vijana.
Hata tulivyokuwa hapa nyumbani, okay, tumeng'ang'ana naye kwa hiyo ugonjwa hivyo. In fact, last year was really bad. Nilikuwa nafikiri basi Lameck anatuacha. Maombi, matibabu, nini. Nafikiri Mungu akasema sitamchukua sasa, wacha niwapatie nafasi mkae na yeye kidogo. And cha ajabu ni kuwa tulikuwa hapa hapa kwao 27th of December. Tukasherekea vizuri mpaka tukazungumza naye tukamwambia, wewe mahali penye umefika ni kama utapona. So baada ya kupona hii Januari, anza kufanya mipango ya kurudi kazini na kuendelea na masomo yako. Akaniambia, aunt, tutafanya hivyo. Kumbe bahati mbaya Mungu alikuwa na mipango tofauti naye, lakini hatutatoa Mungu makosa kwa sababu yeye anajua zaidi kutushinda. So tulimpenda Lameck, all of us hapa hivi tulimpenda Lameck na tulimtakia mazuri sana. We support each other, lakini Mungu alikuwa na mipango tofauti. Nataka tu kushukuru people who have stood with us katika hizi preparation zote mpaka imefikia siku ya ile ambapo naweza sema imefaulu 98%. Nafikiri nikizungumza sana nitadilute kile madada zangu wamesema. Isipokuwa I want to appreciate the people from Nairobi for at least mmefika Teso. We are just neighboring Uganda kama hamjawahi kufika wengine, and what you are seeing across there is Mount Kenya, Mount Elgon. So utarudi Nairobi uambie ulikuwa karibu na Mount Elgon. Kwa hayo machache nashukuru sana na Mungu atubariki sote na tuwe pole sote.
God is good. Mimi naitwa Joy, mzee wa Lameck. Sisi tunamuita mzee. Tumezoea kumuita mzee.
As a family tumejaribu, we really tried. Madaktari wamejaribu, lakini I think Mungu ilikuwa ni wakati wake Mungu amchukue. Omse kijana mzuri. Wanasema kwa matanga tuseme ukweli kuhusu mtu, si ndio? Omse ni kijana mzuri. Omse ni kijana wa heshima sana. Venye Jimmy amesema, Omse ni mtu hujui kama amekasirika ama hajakasirika. He was a good boy. Tulikuwa tunamtakia mazuri, Desemba tulikuwa na yeye tukajua amepona, lakini Mungu alikuwa na mpango zake. Mse lala kwa amani. Asanteni wenye kuja kuomboleza pamoja na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary, mimi ni Auntie Lameck.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Caroline Odeke. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Omse, kitu naweza sema kuhusu Omse, wale hamkujua Omse aliokoka. We did some prayers na yeye sana kwa muda kwa simu na akakiri wokovu, so I'm very sure Omse is in a safe place. Hiyo ndio inanitia nguvu sana kwa sababu najua siku moja tutakutana tukiwa wazima wote enzini pa Bwana. Mbarikiwe.
Asante Manti wa Lameck, najua kanisa imefika, tunasema asanteni.
Billy Omaset, the second born from this family of Mr. Benjamin Joseph Odeke. The person lying in front of us here today is my brother, LAMECK JARED OMUSE. It's so hurtful, it's so painful to lose a brother like you. Have been together. During our childhood, we studied together. After finishing our studies in high school, we proceeded ahead and went to Nairobi to hustle together. We were like brothers, but we also live as neighbors. So Lameck, wherever you are, just know that we love you so much. I would like just, because of time, I would like just to take a brief memory, our last memory that we had together with you, Lameck. As I was now working in Nairobi, anytime Lameck feels anything to say to me, he always calls me. The day Lameck was sick, he called me. He told me, Billy, I've woken up, but I have a swollen limb. That day, I went to church. We belong to church. I go to Anglican Church of Kenya. So as I went to church, my brother Lameck was just living in the next apartment where my church was. So after service, I decided to say that, why not see my brother before I go home? I went there and I found my brother sitting in front of the gate, akiota jua. Akaniambia, Bill, naumwa. Looking at the situation, it wasn't something serious. I told him, please brother, go to any hospital. We started the journey of going to hospital with Lameck. I stayed with Lameck in Kenyatta National Hospital. 2 weeks, I was nursing him together with my uncle, Mr. Evans. We are very close there. After that, I can't imagine. You can just imagine from the biggest hospital in Kenya. No, please, Sammy, let me talk. This is the last time I'm having with my brother Lameck. Please, allow me to talk. From Kenyatta, the biggest hospital in Kenya, we move all alone to referral up to Malaba. I was imagining, what is this? Kenyatta's doctors. But we came to Malaba. I knew this one was not okay because I believe in Kenyatta Lameck will be better. But we wanted for a plan B. My brother, I'm talking this. How I wish if I could have a chance, if you can just wake up in that house of yours to give me a last hug. But very unfortunate, brother, you are no more. I feel so pain. I have to say this all. Let me cut the story short. Rest well, brother.
Thank you.
Kanisa, waombolezaji wote, hamjambo. Kwa majina naitwa Sharon Ann Miriago. Pengo lililoachwa hapa ni ya mkubwa wangu, mimi ndiye namfuata. Sami ni wa kwanza, Bill ni wa pili, and then Lameck, and then mimi. Asanteni sana kuja kuomboleza nasi.
Kanisa, waombolezaji wote, hamjambo. Kwa majina naitwa Dorothea Laune. Amesikia Zarina ni mimi. Mimi sina mengi ya kusema. Brother, rest in peace.
Hawa ni wadogo wangu na pia ningesema machache tu kwa sababu ya muda, lakini before I say what I want to say, please Pastor, there's something so yesterday from the church I've never wished to join, but yesterday I saw something new. People speaking from different religions, people speaking from a different heart, a word from God. And today, Pastor, I want you to join me in declaring this, Deuteronomy 10:28. Have a good day.
Deuteronomy 10.
ACK pamoja na wageni ambao wamekuja kutoka eneo mbalimbali, ikiwa kwa marafiki wako nao kazi kalelu iteso yo kazi kele. Ni furaha kwangu, hata kama nimepoteza, lakini furaha kwangu nikisema wacha apumzike, wacha apumzike, kwa sababu nanyi ambao mmekuja mmenitia nguvu, na wale ambao waliweza kutuombea wamefanya hivyo. Mama, nataka ujitie roho, najua ni uchungu kwako, lakini let us take heart. Kwa wale ambao wanajua kijana wangu ambao ameumia, hata ikafika mahali akiwa hospitali nasumbua padri, okwai amewekewa oxygen, okwai nana kinakot, okwai ana kinakot, lakini Mungu aliweza. Nashukuru ndugu zangu waliweza kuja kusherehekea naye tarehe 27 last month but one. We had a good Christmas. In fact, you cannot believe Lameck was to go. It just came in 1 week's time, just 4 days. Ni kama ile wind blow inakuja na bomoa nyumba yako, hata kama iko ngumu, inatoa tu tu tukaibaji. So hata tukilia tusilie ama tufanye nini, tusiongee mambo mengi, kifo iko. Mimi nasema asanteni nyinyi kuja kuungana na mimi. Na before I forget, nimeona timu ya Malaba West wameingia. Kwa heshima tafadhali, ni mzuri kuwatambua, wakuja hapa wasalimie umati. Naona sijui alikuwa anaitwa nani, amepita tu hapa saizi. Domina ama nini? Watu wa Malaba West. I don't know. Huyu ni daktari ndio huwa nyuma kabisa, alikuwa rafiki kabisa. Sijui kama Daktari Evans pia yuko karibu. Daktari kuja. Sawa sawa, okay, sawa sawa.
Okay, kanisa na waombolezaji wote, nataka kuchukua fursa hii kuwasalamia. Hamjambo? Hamjambo tena. Okay, kwa majina ni Dominic Opanda, mimi ni mfanyakazi pale West Side. Lameck tulikaa naye sana. I can say alikuwa kama family member juu akikuja matibabu huko tulikaa naye sana sana sana. First treatment ili work na akakuwa discharged, akakuja home, akasherehekea December, tukajua Lameck ako sawa. Then a few this year tena akarudi. So ya Mungu ni mengi. We just say sorry for the family. Mungu awatie nguvu and Lameck, safiri salama, tutakutana baadaye.
Wanjusi Zadok, poleni sana familia.
Nami kumalizia, sitaki kusema mengi. Asanteni wote. I think maybe yule mtu atatoa vote of thanks kwa niaba ya clan atasema asanteni sana. Mkawa karibu kaongea hata moja mbili kuliko labda utaweza ama kuna nguvu. Nguvu.
Kanisa takatifu, marafiki wa Lameck, kina baba, kina mama, aunties, uncles, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Nataka kwanza niinue hii wimbo Lameck alikuwa anapenda kuweka kwa simu yake. Pastor T akihubiri anaweka you are Yahweh, eh, Yahweh, you are Yahweh, eh, Yahweh, you are Yahweh, Alpha Omega, you are Yahweh, Alpha Omega. Lameck ni mtoto wangu wa kwanza. Nilimzaa tarehe 22 Januari 95. Nikamlea kwa mikono ya Mzee Jared ambaye alikuwa ameitwa Mzee Jared. Alimpenda sana na akabatizwa kwa kanisa ya ACK. Huyu mzee Onapete ndiye msimamizi wake. Muda ilipoenda tukawa na challenges, mimi nikagonjeka na nikawa na Pastor Moses akakuja akatuombea wokovu, mimi na mume wangu hapa tukaokoka. Lakini mimi nikasonga mbele, pengine kwa sababu mimi ndio nilikuwa naumia, yeye akabaki nyuma. Pastor Moses Elungat ndiye msingi wa boma hii ya wokovu, na tumekuwa ndani ya kanisa. Nikasihi Lameck hata akiwa Nairobi, okoka. Alikuwa na mathreats lakini anaenda kanisani. Anasema si unyoe, anasema ukiniona nimechanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa. Niko na threats lakini nimeokoka. Hii ni kwa sababu tu ya kazi. Hata pastor wake wa Nairobi waka hapa. Si ati Mungu ameshindwa. Mungu wako ameruhusu tu. Lameck ni mtu ambaye amenipa majina mengi. Ananiita sweetie ya baba, ananiita msichana wa Weba, yani Webuye, ananiita Karembo, ananirembesha na majina mengi. Hajaipenda kukasirika na hajaipenda mtu aumie. Afadhali yeye aumie kwa niaba yake, lakini sio mtu aumie akiangalia. Hata tumekuwa hapa, kuna watoto wengine wanasema mimi ni mtoto wa Lameck, lakini wa jirani. Amenyang'anya hata majirani watoto kwa sababu ya kucheka yake. My boy, I thank God for this, kwa sababu imetendeka. Lameck alianza kugonjeka 2024 mwezi wa Oktoba, na hapo wakati anagonjeka nami nilikuwa kwa matanga ya dadangu. Mguu ilianza kufura, ikaendelea kufura akiwa na anko yake Evans Kenyatta Hospital. Katoka Kenyatta akakuja Kikuyu, Kikuyu akaenda Eagles. Baadaye baba yake akamuita kuja referral, akakuja referral. Kuna msichana wake anaitwa Miriam wako huko, wafanye scanning, wakarudi kutoka Eldoret referral, kama wamefanya scanning. Baba yake alimaliza tu wiki 2, yeye naye akaanguka tu kama amefika tu hapo hivyo, na pikipiki akavunjika mgongo. Mimi nilifikiri ameanguka hapo tu, kumbe mgongo imevunjika. Tukarudi tena huko referral, wakaweka vichuma kwa mgongo.
Sasa kama bado tuna nurse mwaka hii, yeye pia mgongo haijapona vizuri. Tena Lameck ndio yeye analipuka mguu hiyo sasa imetoka chini imefika kwa joint ya juu, na sasa imempa kukohoa na kutapika. Nikaenda nikamkutanisha huko Bungoma, tukakaa kwa dada yangu huyu, akatibiwa akapoa.
Kuna makao twende, kuna asali nyumbani kwa Baba.
Haleluya. Nakushukuru Mungu wetu wa rehema nyingi, kwa maana Mungu ulimfaa mtumishi wako kijana wetu wakati Mungu ambapo jamii ilikuwa bado wanamhitaji sana. Ni Baba yetu, kazi yako haina makosa, maana ulijua mapema. Ukubali Bwana utawale ibada yake. Hasa Mungu, mji huu tutakapoondoka tuache amani ikitawala. Tuombe kwa Kristo aliye Bwana wetu.
Twende nyumbani kwa Baba,
Twende
nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba, kuna makao nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba, kuna uzima nyumbani kwa Baba. Nilitabasamu waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Furahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Twende nyumbani kwa Baba,
Twende
nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba, kuna makao nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba, kuna uzima nyumbani kwa Baba. Nilitabasamu waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Furahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Twende nyumbani kwa Baba,
Twende
nyumbani kwa Baba. Mwokozi wa upendo nitafanya mpaka siku ya mwisho watu wote wapate kuokoka, watapata uzima wa milele.
Balance pale nyuma.
Atanipumzisha baada ya kazi dunia, atanipumzisha, nitapata uzima wa milele. Bwana Yesu atanipumzisha, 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 nitapata uzima wa milele. Yesu atanipumzisha.
Rudi nyuma mbele. Rudi nyuma.
Kila siku nitamtumikia mpaka watu washike neno lake.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHerb Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 0728 052 074, Bungoma Town.